Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION finally Cheed ameachia wimbo wake. Wale ambao walikuwa wanatamani kuweza kusikia Cheed atazungumza nini, Cheed wimbo wake utakuwa vipi, lakini vipi kuhusiana na utambulisho wa Cheed kwenye huo wimbo, ni kitu gani ambacho kitaonekana. Of course natambua fika kwamba tayari watu watakuwa wamefanikiwa kuweza kuona kile ambacho yeye alikuwa amekipanga. Leo hii ni kuambie tu mwana HAS_BILLION ya kwamba Cheed ameweza kupremiere rasmi wimbo wake ambao unaenda kwa jina la WANDIA Official Music Video. Ndani anaonekana kijana mdogo sana ambaye mama yake alikuwa anafanya kazi ngumu ya kuchota maji na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anapambana kwa ajili ya familia yake. Lakini pia baadaye Cheed wakati anaimba huu wimbo anaonekana akiwa yuko kitandani anamwimbia mtoto mzuri mrembo ambaye anaamini ya kwamba ndo mpenzi wa maisha yake, akiwa anajaribu kumwelezea kwamba inambidi aweze kuvumilia maisha kwa sababu maisha aliyokuwa nayo ndo maisha hayo ambayo anayaona mrembo huyo. So ni moja kati ya video ambayo kiukweli kabisa ukitazama inaonyesha watu ambao wametoka kwenye ulimwengu wa mapenzi ya chini kabisa, ambao wanapambania maisha makubwa na ndoto zao kuhakikisha kwamba zinatimia iwezekanavyo. Ndio kitu ambacho pia kwa upande wa Cheed naye pia ameweza kukiachia na kukiweka kwa mfumo huo. Na mimi pia nilipogipata ningesema sina budi pia kuweza kushare kwa mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Lakini pia Cheed amejaribu kututengenezea mfumo fulani hivyo wa maisha ambayo nadhani swala la mahusiano, swala la mapenzi halihitaji sana upande wa mali ulizokuwa nazo ndo uweze kuwa na mapenzi ya kweli. Kwa sababu Cheed anaonekana kuwa dereva bodaboda ambaye anamiliki gari, I mean pikipiki mfumo wa Sun LG. Hizi pikipiki za Sun LG ama mfumo wa Feko ni fulani, ndo mfumo wa pikipiki ambayo alikuwa anaitumia, na kwa bahati mbaya unaambiwa hata hiyo pikipiki yenyewe ilikuwa haina uwezo pia wa kuwaka kwa kutumia starter. Alikuwa anapiga kick then pikipiki ndo inawaka, lakini bado mahaba yamekuwa yako vizuri kabisa. Lakini pia mwana HAS_BILLION, mrembo huyu anaonekana ni mrembo ambaye anatokea mazingira ya kishua sana. Yaani mtu ambaye mazingira nyumbani yako vizuri kabisa, yaani hana tatizo la kipesa kama ambavyo tunaweza tukawa tunafikiria, lakini ameweza kumpenda Cheed. Cheed akiwa anaishi maisha ya boma, Cheed akawa anamchukua na kumpeleka mjini kwa ajili ya matembezi, kuemea vitu, mambo kama hayo. Na ukija kutazama pia hata pikipiki bwana ambayo Cheed ameitumia kwenye hii video sio pikipiki ya Cheed, ni pikipiki ambayo alikuwa ameikodi kwa mshikaji wake, mtu wake wa karibu ambaye ye anaelewana naye vizuri, then ikawa ni hivyo. Na kwa bahati nzuri pia ni kwamba mrembo huyu naye alikuwa na talent yake. Ukiachana tu na kwamba alikuwa ni mrembo mzuri, mrembo ambaye Cheed amependana naye, alikuwa ni mrembo pia ambaye alikuwa na talent mpaka ya kushona nguo, na hata nguo za Cheed yeye mwenyewe alikuwa anahusika kuziandaa. Ukiangalia namna ambavyo Cheed alikuwa ameshona bwana, mpaka washikaji wake wote walikuwa wanamuogopa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza mfumo fulani hivi wa nguo ambazo zilikuwa zinaonesha kabisa like yes, huyu ni mtu wa kishua. Lakini pia nikapata ya time ya kuweza kuonekana vizuri kabisa kwenye hii movie. Mimi naliita li movie kwa sababu wametengeneza kama story fulani ambayo unaitazama mara moja, unaitazama mara mbili, unaitazama mara tatu na hauwezi ukaishiwa kuitazama. Of course ndani wanaonekana wakiwa wanatazama video kwenye mabanda ya video, niseme hivyo. Kwenye mabanda ya video ndipo ambapo Cheed anaonekana akiwa na mpenzi wake wakiwa wanatazama video za kupigana. Nadhani wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia sana kwenye mabanda ya video na kutazama namna ambavyo huwa zinaandaliwa video kama zile, tunalipa shilingi 100 100. Ni moja kati ya story ambayo pia wana uwezo wa kusimama na kuielezea kwa undani zaidi. So kwa upande wa Cheed pia amejitahidi kuweza kutupa story ndani ya hii kazi ambayo ameweza kuiachia. WANDIA Official Music Video ikiwa ina premiere kabisa, unavyonisikia mimi na premiere nayo inatazamwa na watu 757 na tayari ina like zipatazo 448 na dislike 6 tu. So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba wimbo umekubalika, mapokezi ni makubwa, watu wamefurahishwa nao pia. Lakini wakati unaendelea kutazamwa na watu hao, nilikuwa najaribu kusoma pia baadhi ya comment za wadau ambao wamejitokeza. Of course hawakuwa wengi sana, lakini hawa hawa wanatosha kabisa kuweza kutupa direction ya mapokezi ya huu wimbo. Mariam Mariam ameachia emoji za moto kuonesha kwamba amependezwa na kile ambacho ameweza kukifanya kwa Cheed. Lakini pia Tuma ameachia emoji za love kuonesha kwamba ameappreciate. Felicito amekuja akasema I say, hii ni moto. Nimeipata. Tabitha Olubaha anasema ni moto. Hasani Athman anasema sapoti ya nguvu na kupa. Hamisa anasema KondeGang mzee. Shabana ananiambia unatisha sana kaka. Lakini pia Greenwood anasema Cheed ni mfarume. Lakini Abubakar anasema hiyo sauti sasa, do jamani, mtoto umejaliwa. Lakini kutoka kwa Sopashe Film anasema I like that. So unaweza kuona kwamba hizi comment sio nyingi za kutisha, ni chache sana, of course chache mno, lakini zote ni positive kwa Cheed. Kuna comment ya Bashiru anasema hii ni moto, ni hatari, ni zaidi ya moto. So ni moja kati ya comment pia ambayo imejitokeza hapa, nayo pia imeweza kuachia maoni yake kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Lakini pia nimepata time ya kuweza kuisoma comment ya Timothy anasema KondeGang is worldwide. KondeGang is worldwide. Ni moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuipokea, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza. Nilipata time ya kuweza kwenda Instagram kusoma kutoka kwenye account ya Harmonize atakuwa amezungumza nini, kwa sababu tunatambua kwamba Harmonize ndo boss, lakini pia Harmonize ndo mtu ambaye amekuwa akimpambania Cheed kuhakikisha kwamba anatoka, anafanikiwa, anaenda pia maisha fulani hivi mazuri, na ni moja kati ya watu pia ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni kwa upande wake. Harmonize ameweza kuposti kwanza video, kipande cha video cha Cheed, na mara baada ya kuweza kuposti kipande cha video cha Cheed akawa amekisindikiza pia na ujumbe ambao unasomeka hivi: WANDIA, the movie is right now. This movie is never seen before. Oya, run to it and watch it. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza, lakini pia nimeweza kuitazama vizuri, iko directed na director Ivan. Wapenzi wafuatiliaji wa kazi za Harmonize nadhani pia watakuwa wanamfahamu. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma comment kutoka kwa account ya Harmonize kuangalia watu wanasema vipi. Miongoni mwa vitu ambavyo nimepata time ya kuweza kukutana navyo hapa, of course, kuna mtu ambaye amekuja akasema ameua, e bwana, Cheed ni noma. Kuna mtu ambaye amesema kwamba imetulia sana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema sasa huko kukimbia ndio nini? No, I say. Lakini amesema hivyo, nadhani ni maoni eh? Ni maoni ya dawa ambao huwezi ukayapinga. So yes, kiukweli kabisa nimetazama vizuri, sijaona comment ambazo ni negative. Comment karibia zote ambazo naziona ni comment ambazo ni very positive kabisa. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, ningesema sina budi kuweza kusogezea ili nawe pia uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Endelea kuwasemea HAS_BILLION ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.